Na ndio tukakuja kwa by election. Na by election nikapata, ilikuwa mbaya sana, mpaka saa hii bado iko na history.
Ilikuwa moto kama pasi. Nikumbushe some of the things zenye zili happen during that by election.
I was a very popular candidate.
Yes, I remember.
I was one of the most popular candidates because nilikuwa na rate over 70%. So kwa hivyo all the popular parties za Kenya zilikuwa zinanitaka kama candidate, which is quite normal.
Yes.
So mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuni approach alikuwa Dr. William Samoei Ruto ambaye alikuwa wakati huo deputy president wa nchi. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuni approach na nikakubali. Nikasafiri mpaka Nairobi kukutana na yeye.
Ukatoka ama ukakujiwa?
Hapana, nilitoka, nilikuja, yeye alinitumia fare. Nikakuja na ndege. Nikaambia driver akuje na gari, mimi nikakuja na ndege. So nikakuja nikaenda na yeye mpaka tukakaa Karen, kwa ofisi yake Karen.
Yes.
Akaniwekea chai ya Kericho Gold. I remember very well. Tukakaa tukakunywa akiwa deputy president.
Akiwa deputy president.
Tukapiga hesabu ya politics ikaisha.
Mkaona mmechukua.
Tulikuwa tunachukua, si ati tunaona, it was open. Ruto akishikana na mimi, hiyo ni ndani.
Mnaenda mkiendanga.
Hakuna mtu angewezana na sisi because I was very popular and he is very aggressive in politics. So that's a straightforward win. Sasa shida ilikuweko kwamba muda mchache uliopita alikuwa ameshinda Msambweni, na hiyo ilikuwa imekasirisha sana the then president na serikali iliyopo wakati huo.
The then president.
Walikuwa wamekasirika sana, inakuwaje anatushinda huyu? So walipojua kwamba yeye Ruto ameshanifikia na ameshanichukua, tumeelewana, wakasema haitawezekana, akichukua huyo kijana we are done again. So kitu ambayo ilifanyika, walihakikisha kwamba wamenitoa upande ya Ruto, wamenirudisha upande ya serikali.
Walikutoa namna gani? Ni kitu ilipita.
Walinitoa kwa sababu mimi
Ningependa kusikia chenye kili happen hapa katikati.
ni story mrefu, lakini nitasema kwa summary. Mimi kwanza nilipokuja kuonana na Ruto, nikakaa tukaonana na yeye tukapanga kila kitu. Hata akanipa pesa, alinipatia, nakumbuka Ruto alinipatia 200,000 ya kwenda kununua suti ili niende nianze campaign.
Ujipange sasa kwa kampeni.
Na tukapanga vile nitaleta delegates kutoka Matungu wakuje Nairobi, waende Sugoi, wapi.
Hesabu itakuwa wamuone.
Tulikuwa tumepanga kila kitu pamoja na budget ya siasa. Sasa hawa watu walipogundua kwamba Deputy President Ruto ameshikana na popular candidate, hawa watu hatutawaweza hata tukileta candidate mgani. So the only option was nichukuliwe mimi. So waka come up na a design kwamba mimi nichukuliwe nitolewe upande ya Ruto niende niingie upande ya ANC ambayo ilikuwa ndani ya serikali at that time because mdosi wangu Mudavadi alikuwa anasikizana sana na President Uhuru wakati huo.
Ni ndani ya serikali.
Ikakuwa kwamba mimi nikajua hiyo mpango iko, mimi nikatoroka Nairobi. Katoroka Nairobi, nikajua nikienda na ndege hao watu watanishikia airport.
Airport.
Wako na schedule ya ndege. Nikaingia kwa shuttle. Nikazima simu zote. Niingia shuttle nikaenda mpaka Eldoret non-stop. Kufika Eldoret nikasema no, Nakuru. Nikasema wacha nikule lunch. Meanwhile as I eat lunch niangalie si kumbe wananiona kwa simu. Sasa nilipofika nyumbani jioni nikapata wamekuja.
Wameja.
Wametuma Senator Cleophas Malala, alikuwa senator wa ANC, Bishop Khamala, Professor huyu mwenye amekuwa university, I forgot his name.
In short, uliwapata na ndio hivyo.
Walikuja paka kwangu in my compound, nikaona kitu yenye sijaiona, Prado 18, V8 20, GK sijui ngapi. Nikasema what is going on? Watu wa Matungu walipoona hivyo, watu wakakuja wakajua nini inaendelea kwa mheshimiwa. So they were able to convince me because they talked to me, wakaniambia umuhimu wa kufanya kazi na ANC, umuhimu wa kufanya kazi na serikali. Nikakubali. Wakaniambia mimi sasa ni candidate wa serikali.
Wakaongelesha baba yangu. Baba yangu alikuwa hapo, baba zangu wengine walikuwa hapo. So baba zangu wako hapo, wakaniambia kama wamekuja hivi wamekubali, we enda na wao.
Enda na wao.
Tukakubaliana. Nikatoka nyumbani nikakuja sasa usiku huo huo.
Usiku huo. Hakuna kungoja kesho.
Ni kwa sababu wangeniacha hapo, ODM ilikuwa inaningoja.
Unaweza change mind. Ulikuwa hot cake.
I was the only one who could win an election in 2017 in Matungu, in 2021 in Matungu. Hata wangejaribu mtu mwingine watu wa
ODM inakungoja pia, William Ruto angekukujia.
Ruto ameningoja, ameshani engage. So this one ilikuwa ni wavunje uhusiano wangu na Ruto ili wanichukue, kwa sababu walitumia njia zote na mimi nikaheshimu. Mtu ambaye alinivunja kabisa nikakubali bila kupinga alikuwa mzee Atwoli, Papa Atwoli Francis. Alinipigia simu ye mwenyewe akaniambia, kijana yangu nataka namna gani? Nikasema shida yangu kubwa that I don't trust these people. Wanaweza kunichukua hivi alafu tufika hapa mbele wani abandon, nianze kustruggle peke yangu and yet this is by election. Akaniambia hapana, kijana yangu, wewe enda chukua hiyo ANC, mimi ndio nitakusimamia, nitakufund, nitakufanyia kila kitu mpaka uende bunge.
Bunge.
Nikamwamini because I trust him. Nikakubali, na nilipokubali kweli alitimiza ahadi yake.
Ahadi yake. Papa Atwoli.
Papa Atwoli, he supported me every single week mpaka vile kura iliisha.
To man.